Mwanafunzi huyo atapata msaada aendelee na masomo yake. Tuangazie taarifa nyingine, huku mahakama ya rufaa ikitarajiwa kutoa uamuzi wake kesho kuhusu uhalali wa mradi wa nyumba za bei nafuu. Msemaji wa serikali Isaac Mwaura anasema kwamba sio vyema kuwazuia wananchi kuhusika katika ajenda ya maendeleo. Kauli yake Mwaura inajiri huku mchakato wa kuhusisha umma katika hamasisho ya nyumba za bei nafuu ukiendelea. Kama Paul Kirobi anavyoarifu, kesho Wakenya watajua mwelekeo mpya kuhusu matozo ya nyumba za bei nafuu.
Kenya itanawiri tukiwa na umoja na uzalendo. Asante sana.
Kizungumkuti kuhusu uhalali wa nyumba za bei nafuu itaendelea kwa muda, mahakama ya rufaa ikitarajiwa kutoa uamuzi wake kesho na kuamua iwapo Wakenya wataendelea kutozwa asilimia 1.5 au la. Mjadala huu umeikera serikali ya Rais William Ruto ambayo inasisitiza kwamba si vyema kwa Wakenya kunyimwa nafasi za ajira kwa wakati huu na vilevile kupata nafasi ya kumiliki nyumba za bei nafuu. Majaji wa mahakama ya rufaa Lydia Achode, John Mativo na Mwaniki Gachoka kesho wakitarajiwa kutoa mwelekeo mpya. Kamati ya bunge inayoangazia masuala ya nyumba na mipango imekuwa ikipokea maoni kutoka kwa Wakenya kuhusu uhalali wa nyumba hizo na iwapo wanaunga mkono mpango huo au la. Japokuwa shughuli ya kutoa hamasisho inaendelea, msemaji wa serikali Isaac Mwaura amesisitiza kwamba sio vizuri kuwanyima Wakenya nafasi ya kutoa maoni yao kuhusu mpango wa nyumba hizi za bei nafuu.
It is not okay to deter Kenyans from doing public participation. That is a constitutional right. So anyone who denies Kenyans from giving their views on the proposed bill, I think that is unprocedural, and there is a very clear issue of separation of powers. And so therefore, the Federation of Kenya Employers has pronounced itself on that.
Hata hivyo, shirikisho la waajiri nchini FKE linasema kwamba hatua ya kuwatoza Wakenya asilimia 1.5 inamkandamiza Mkenya wa kawaida ambaye kwa sasa anahangaika kutokana na gharama ya juu ya maisha na ushuru wa juu. Kabla ya koti kuamuru Wakenya kuendelea kutozwa ushuru wa nyumba, mwanasheria mkuu wa serikali Justin Muturi aliomba mahakama kuruhusu serikali kuendelea kukusanya matozo hayo, akihoji kwamba kwa kipindi cha miezi 6 serikali imebuni zaidi ya nafasi za ajira 120,000. Serikali ya Kenya Kwanza ililenga kubuni nafasi za ajira zaidi ya 200,000 katika mpango wa serikali wa ujenzi wa nyumba za bei nafuu nchini. Lakini swali ambalo linaibuka hapa ni je, wafanyakazi hao wataenda wapi baada ya mpango huo wa ujenzi wa nyumba za bei nafuu kukamilika, ikizingatiwa kwamba wengi wao wamesoma hadi katika vyuo vikuu? Paul Kirobi, TV47,